بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya muda mrefu hatimaye leo tena tumeonana ndani ya markazi hii adhim, markaz ambayo kwa uhakika ninaihisabu kuwa ni markazi yangu pia. Ukumbusho ambao leo baada ya taufiki ya Allah jalla fi ulah nimependa kuwaletea unasema kama ifuatavyo: haya ndiyo atakayo yatamani mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut. Sote sisi ni wapita njia, tumekuja duniani kwa malengo maalum. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi Allah. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ewe Abdullah ibn Umar, kuwa duniani, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Na mshairi anasema, al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Usiku hata urefuke vipi, lakini asubuhi lazima utaingia tu, patakucha tu. Wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, na umri vyovyote vile itakavyokuwa ndefu, hata uwe na umri mrefu kiasi gani, lakini iko siku kaburini utaingia. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhba'i mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Moja ya wasemaji tena anasema, kila aliyezaliwa na mwanamke hata kama ataishi kwa muda mrefu salama salmin, iko siku atabebwa katika jahazi, tena jahazi la mbao. Iko siku atabebwa katika chombo cha mbao, bimaana ya janaza. Fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Ikiwa siku utabeba jeneza, Basi kumbuka ya kuwa iko siku na wewe utakuja kubebwa. Katika mambo matano ambayo ulama ulislami wametuambia, khamsa marahil, khamsa marahil la budda likulli insanin kataba Allahu lahu alhayata fi hadhihi dunya an yamurra fiha. Vituo vitano ambavyo kila mwanadamu ambaye Allah kamwandikia kuja kuishi duniani, kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani lazima apitie katika vituo vitano. Almarhala alula, kituo cha kwanza, wa anta fi batni ummik, ewe mwanadamu unapokuwa katika tumbo la mama yako mzazi kwa miezi 9, kile ni kituo. Kituo cha pili ni duniani baada ya mama yako kujifungua. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni barzakh. Kituo cha tano ni yaumul qiyamah, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut, kuna vitu atatamani, kuna maombi maalumu atamwomba Allah jalla fi ulah. Na ndio mada yetu ya leo, maombi maalum ya mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut. Hatta idha jaatuhum rusuluna, subhanallah, hatta watakapojiwa na mitume yetu, mitume wetu bimaana malaika. Hatta idha jaatuhum tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarritun, mitume watakuja, bimaana malakul maut ana malaika wengine wanaomsaidia katika kutoa roho. Walidhalika Allah anasema hatta idha jaatuhum rusuluna, hata watakapojiwa na wale wajumbe wetu. Imekuja kwa jamu hii ikijulisha kitu, inajulisha malakul maut yeye ndio almasul alawwal kuhusiana na masuala ya kutoa roho, lakini kwa mujibu wa Qur'ani pia ana wengine katika wasaidizi wake. Mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut atatamani, kuna ombi maalumu atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ombi gani mwanadamu ataliomba? Katika Suratul Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, hata atakapojiwa mmoja wao na umauti akiwa katika sakaratul maut, anaona kama ilivyokuja katika suratu Qaf, fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yatakuwa ni makali, macho kama chuma. Yani atakuwa anawaona malaika live wanavyomtoa roho yake. Hawezi kusema, lakini Sasa Allah anasema mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut, maombi maalumu atakayomwomba Allah, ombi maalumu atakalomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Hatta atakapokuwa mmoja wao amejiwa na umauti, qala rabbi irji'un, atasema Allah, Mola wangu mlezi, nirejeshe kidogo duniani, usinichukue sasa hivi, nipe taimu kidogo, nipe daqaiq, dakika chache kidogo. Anaomba apewe muda, roho yake pale asitolewe, ili akafanye nini huko? La'alli a'malu salihan fima tarakt, huenda ya Rabbi nipe muda, nirejeshe kidogo, usinichukue. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Rabbi nipe muda ili niweze kufanya jema. Atatamani kufanya jema, jema moja tu, salihan, hakusema salihat, jema moja tu ya Rabbi. Ili hali duniani ameishi muda mrefu, alikuwa hataki kufanya mema. Je, Allah akimpa time, nakupa masaa mawili au nakupa siku moja, haya kesho nakuja kuchukua roho, atafanya jema? Tumsikilize Allah katika suratu Al-An'am anasemaje? Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Walau ruddu, subhanallah, lau wangerejeshwa, walau ruddu la'adu, lau wangerejeshwa. Allah akiwarejesha, nimekurejesha basi, nenda kafanye hilo jema, nenda kafanye hayo mema. Walau ruddu la'adu, lau kama Allah atawarejesha watarudia. Watarudia kufanya nini? La'adu kufanya nini? La'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, watarejea tena kufanya haramu zile zile, haramu ile ile ambayo walikatazwa na Allah. Wa innahum lakadhibun, na hakika yao ni waongo kabisa. Ndugu zangu, mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut, anamuona live malakul maut na wasaidizi wake. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin almasaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Subhanallah, hata kama atarejeshwa atajisahau tena na dunia na mapambo yake na starehe zake na ghururi zake. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, na lau kama watarejeshwa kama walivyoomba, Watarudia tena kufanya yale yale waliokatazwa. Hakika yao ni waongo kabisa. Hichi ndicho mwanadamu atakachokitamani. Hili ndilo ombi pekee ambalo mwanadamu ataliomba kwa Allah. Hatta idha jaa ahadahumul mautu, hatta mmoja wao anapojiwa na umauti, qala rabbi irji'un, atasema Mola wangu mlezi, nirejesheni kidogo duniani. Umesahau nini kwani duniani? La'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikenda kufanya jema ambalo nililiacha kwa kughafilika au kwa kuipuuza. Nipe chansi ya Rab, nipe fursa ya Rab, nipe muda ya Rab, nikatende walau jema moja ambalo sikupata kulitenda wakati wa uhai wangu. Atapewa fursa? Hapewi? Atapewa. Wanasema wazungu is too late, umechelewa baba. Allah anasemaje? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kalla, sivyo. Innaha kalimatun, ni neno tu limemtoka, huwa qailuha, karopokwa tu, si mkweli, hata akirejeshwa hatofanya jema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao yawasubiri kituo kinachoitwa barzakh mpaka pale watakapofufuliwa. Walidhalika ulamau lugha wanatuambia, na shekhe letu Sheikh Bahero ni bingwa na fundi wa mambo hayo. Ulamau lugha wanakuambia kuna baadhi za herufi katika lugha au baadhi za maneno katika lugha wakati mwingine hutumika maana yake tofauti na ile tuliyoizoea sisi. Kwa mfano, aya hii inasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Tafsiri tunayoijua sote, wa min waraihim, na hapo nyuma yao pana barzakh, ila yaumi yub'athun, mpaka ile siku watakapofufuliwa. Sasa mwanadamu anapokufa arudi nyuma, aenda mbele? Anaenda mbele. Vipi barzakh iwe nyuma yake wakati barzakh ni mbele yake? Wakasema waraa ya hapa inakusudiwa ni mbele. Wa min waraihim barzakhun, na mbele yao pana barzakh ila yaumi yub'athun, mpaka ile siku ambayo watafufuliwa. Herufi nyingine inayotumika kwa namna hii na namna hii, neno la fi. Fi. Ukisema Sheikh Bahero fil madrasa, nini manake? Sheikh yuko nje ya madrasa, ndani ya madrasa, au yuko juu ya madrasa? Ikiwa atakuwa juu ya madrasa, tunasema Sheikh Bahero ala almadrasa, si ndio? Au fauqa almadrasa, si ndio? Ala, sawa eh? Lakini cha kushangaza Allah anasema wakati ananukuu maneno ya Firaun, wale wachawi waliposhuhudia fimbo ya Musa ilipogeuka kuwa ni nyoka na wakaona huu si uchawi, hii ni muujiza na huyu ni nabii wa Allah, papo kwa hapo wakasilimu na kumfuata Nabii Musa alayhi salam. Firaun akasema innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, huyu ndio kubwa lenu aliyekufundisheni uchawi. Kwa hiyo ni mpango mmetengeneza munichezee akili, alafu nyinyi muonyeshe mnamkubali yeye. Kisha alisemaje?
Katika maneno aliyowaambia, wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na nitawasulubu. Kina mama angalieni, fi judhu'i nakhli, ikiwa ni fi ulioizoea wewe, manake atachukua ule mtende ataupasua, alafu atawaweka ndani, ndio kusulubiwa huko. Firaun anawaambia wale waliokuwa wachawi wakamwamini Musa, wakamfuata Musa, wakasilimu. Miongoni mwa ahadi alizowaahidi akasema, wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na nitawasulubu fi ndani ya mitende, sio? Kwa maana hiyo alikusudia atakata mtende, atawatumbukiza ndani na atawasulubu. Ndivyo inavyokuwaga, bali alikusudia kuwasulubu juu, sio? Kwa hiyo fi ya hapa ingawa ina maana ya ndani, lakini hapa wala usallibannakum fi inashika nafasi ya ala. Tumeelewana eh? Na ndio maana Allah akasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao pana barzakh, wataketi pale mpaka siku ambayo watafufuliwa. Kitu gani mwanadamu atatamani? Arejeshwe ili afanye jema moja na sio mema mengi. Walidhalika Qur'ani zaidi ya aya 90 au zaidi ya aya 100 zimekuja kusema ya kuwa walioamini wanatenda mema. Tusome wal asri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Allah anaapa, anasema naapa kwa zama, kwa muda, kwa wakati, kwa zama, wanadamu wamo ndani ya khasara. Kisha istithna ikaja, illa alladhina amanu. Yatosha kuamini peke yake? Wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema. Na ndio maana katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, al-imanu qawlun wa amal. Imani ni nini? Ni maneno na vitendo. Tumeelewana eh? Wal imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua. Yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Imani, ukiona mtu imani yake imezidi, ujue anakithirisha kumtii Rahman. Imani huzidi mara kwa mara pindi mja atakapokuwa anakithirisha taa ya Rahman, anafanya taa mbalimbali, ibada mbalimbali, amali mbalimbali zilizo njema, ibada mbalimbali na kila kitu cha kheri. Na ukimwona mtu imani yake imeshuka, huyo amefanya maasiya, anamuasi Allah, na imani automatically ukifanya maasi inashuka. Wengine wakasema yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bimasiyati arrahmani, huzidi kwa kumtii Rahmani na hupungua kwa kumuasi Rahmani. Huzidi kwa kumtii Rahmani na hupungua ukimuasi Rahmani. Wengine wakasema huzidi kwa kumtii Rahmani na hupungua kwa kumtii Shaitani. Kuna wapo wanaosema imani huwa haitetereki, iko vile vile, huwa hakuna habari ya kushuka na kupanda na kushuka, hamna, wanasema katika firaq ambazo ni firaq za kipotofu. Lakini Qur'ani imethibitisha kwamba imani hushuka, imani hupanda. Katika suratu Al-Anfal, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, wakisomewa aya zake Qur'an imani zao huongezeka.
Katika suratu Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadatuhum imana. Tuko pamoja? Uhai tulionao ndugu zangu ni fursa dhahabia, ni golden chance. Wal fursatu la tatakarrar. Fursa ukiipata mara moja uitumie, kwani fursa ina tabia haipendi kujirejea. Uhai wetu ni fursa adhimu, muhimu, adimu. Tutumie uhai wetu kufanya matendo yaliyo mema. Tuko pamoja? Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, walioamini na wakatenda matendo yaliyo mema, amewaahidi ahadi kem kem ndani ya Qur'ani tukufu. Nitawasomea aya chache. Katika suratu An-Nahl Allah anasema, man amila salihan min dhakarin wa untha, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, mwenye kufanya jema lolote lile, min dhakarin au untha, kutokana na mwanaume au mwanamke. Mwanaume atakayefanya jema lolote, mema yoyote, mwanamke atakayefanya jema lolote au mema yoyote, wa huwa mu'min, ili hali ni mu'min. Angalia Allah anasemaje, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri sana. Subhanallah. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Duniani tutawafanya waishi maisha supa, maisha mazuri kweli kweli. Akhera tutawalipa yale waliokuwa wakiyafanya. Asikudanganye mtu akakwambia imani peke yake yatosha, kwa sababu al-a'mal as-salihat, matendo mema, imani na matendo ni mapacha, hawaachani. Nini maana ya imani? Imani ina maelezo mbalimbali, taarifu mbalimbali ya ulamau at-tauhid wal-aqida. Miongoni mwa tafsiri hizo, maana hizo, maelezo hayo, al-imanu tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Ni kusadiki moyoni na kutamka mdomoni, kisha wa amalun bil jawarihi wal arkan, ulete sasa matendo kwa vitendo. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Imani ndugu zangu si kutamani au kuvaa mavazi yanayoashiria imani, walakinna al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni ile iliyotulizana moyoni kisha amali ikaisadikisha. Imani imegawanyika katika vigawanyiko vingapi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba au bid'un wa sab'una shu'ba. Imani imegawanyika 70 na kitu au 60 na kitu. Vigawanyiko vya imani ni 70 na kitu au 60 na kitu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja imani ya juu kabisa na imani ya chini.
Akasema a'laha, imani ya juu kabisa, qawlu la ilaha illa Allah, ni kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha, ni neno la tauhid ambalo tumeumbwa sisi kwa ajili yake. Wa adnaha, na imani ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, kuondoa vitu vyenye kuudhi watu njiani, vitu vyenye kukera watu njiani, vitu vinaweza kudhuru watu njiani, watu wazima, walemavu, wanyonge, akina mama. Chupa zimevunjwa barabarani, ukisema natafuta ufagio nafagia ili watu wasijikate, wewe una imani tena kubwa kabisa, ingawa katika daraja ni imani ya mwisho. Tuko pamoja? Tayib, pepo ya Firdaus mnaijua, mnaisikia eh? Mnaisikia eh? Allah awaruzuku nyote Alfirdaus al-A'la pamoja na sisi wazazi wetu na vizazi vyetu ya Rabb. Alfirdaus ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili tu, kuonyesha umuhimu wake. Mara ya kwanza imetajwa katika Suratul Mu'minun, idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la aljinan wa hiya tahta arshir rahman. Mkimwomba Allah janna, muombeni Firdaus first class, kwa sababu Firdaus iko chini ya arshi ya Allah na ndiyo daraja la kwanza la pepo. Firdaus imetajwa mara ya kwanza katika Suratu Al-Mu'minun, wakati Allah anataja sifa za waumini. Hili noti Firdaus ya kwanza hapa Allah anasema ameiandaa kwa ajili ya walioamini. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Hao ndio warithi. Tafsiri mmeipata au nirudie kutafsiri? Qad aflaha almu'minun, bila ya shaka wamekwisha faulu waumini. Waumini ndio wenye imani au sio wenye imani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika sala zao wana khushu', wana khudu', wananyenyekea. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na ni wale ambao wana mambo ya kipuuzi wanayapuuza na kukaa mbali nao, kukaa mbali nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na ni wale ambao ni wenye kutoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ni wale ambao wanahifadhi tupu zao hawazini. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, tupu zao wanazihifadhi illa kwa wake zao na wajakazi wao. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, wenye kufanya au wenye kutaka kufanya jambo kinyume na hayo, hawa ndio waliochupa mipaka ya Allah. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na ni wale ambao wanachunga amana zao na wanachunga ahadi zao. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wanahifadhi sala zao.
Wanaswali sala kwa wakati wake, kwa kufuata masharti zake, wajibati zake na kuzingatia nguzo zake na taratibu zake zote. Ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Watarithi nini ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Kwa hiyo Firdaus mara ya kwanza imetajwa katika Suratul Mu'minun, na Allah amesema ameiandaa Firdaus kwa waumini wenye sifa, akazisoma. Mara ya pili Firdaus imetajwa katika Suratul Kahfi, aya maarufu. Allah anasema nini? Innal ladhina amanu wa amilu ssalihati kanat lahum innal ladhina amanu wa amilu ssalihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na waamilu as-salihat. Innal ladhina amanu alafu waamilu salihat, hakika wale walioamini kisha wakawa wanatenda matendo yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mafikio yao siku ya kiyama watafikia katika pepo ya Firdaus. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaa humo ndani milele, hawatotaka kuhama. Kwa hivyo ukitaka janna kithirisha, hakikisha imani yako ni kubwa, una imani ya kutosha, lakini wakati huo huo utende matendo mema. Unasikia imani iko moyoni, hasa wale wasichana waliodata. Mbona uswali? Imani iko moyoni baba, dini si mavazi. Huyo ni maskini wa Mungu, hajui asemalo. Mpe aya tu, wal asri. Allah anaapa kwamba, anaapa kwa zama, innal insana lafi khusrin, wanadamu wote wamo ndani ya khasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, wakatenda matendo yaliyo mema. Kwa nini huvae hijab? Iko moyoni. Imani bila ya amal haikubaliki. Tunaelewana eh? Ni qaulun wa amal, ni maneno na vitendo. Sasa Allah anasema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihat, wakatenda matendo yaliyo mema. Hakuna aya iliyosema tu walioamini tu, walioamini wataenda peponi. Walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri, yaliyo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Utaona imani, nimesema imani na matendo, nimesema neno fulani mapacha. Kwetu tunasema ni kurwa na doto. Mmenielewa eh? Tayib. Mwanadamu anapokuwa ndani ya sakaratul maut hatotamani chochote zaidi ya Allah ampe time aende akafanye matendo mema. Hatta idha jaa ahadahumul maut, hatta mmoja wao atakapojiwa na umauti, qala rabbi irji'un, atasema Mola wangu mlezi, nirejesheni kidogo, nipeni taimu kidogo, kwani umesahau nini wewe? Mbona umeishi miaka mingi duniani? Atasema sasa, la'alli, nipe muda nirejeshe kidogo ya Rabbi, huenda la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya jema ambalo nililiacha duniani kwa kughafilika au kwa kudharau.
au kwa kupuuza. Allah anasema kalla kalimatu, kalla kalimatu zajrin. Allah anasema sivyo, katika hali ya kumwonya hilo haliwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu ameropokwa, limemtoka tu. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yake pana barzakh, pana msubiri, tutamhifadhi hapo mpaka ile siku ambayo watakapofufuliwa. Hii ni sura gani? Suratul Mu'minun. Njoo katika Suratul Munafiqun. Suratul Mu'minun ndio imesema, atasema Rabbi, ombi langu ni nirejeshwe kufanya nini? Kufanya jema, sawa eh? Njoo katika Suratul Munafiqun, sikiliza mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut atatamani nini? Na kwa namna ninavyoijua Qur'an na kuihifadhi Qur'an, walillahi alhamd, ni aya mbili hizi tu ndo zilizoelezea mwanadamu anapokuwa katika sakaratul maut ataomba ombi maalum. Katika Suratul Mu'minun anaomba ombi la kurejeshwa kidogo duniani ili apate kutenda jema ambalo aliliacha maksudi au kwa kughafilika au kwa kudharau au kwa kupuuza au kwa vyovyote vile. Katika Suratul Munafiqun Allah anasema, sikizeni vizuri sasa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Subhanallah. Allah anatoa wito, Allah anawasemesha Waislamu, lakini Waislamu tumetia pamba masikioni, hatuna habari na Qur'an. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi wana nini? Mbona hawataki kuzingatia Qur'an? Au vifua vyao vimepigwa vifuli, hawaelewi, hawazingatii. Msikilize Allah anasemaje: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Toeni vile tulivyowaruzuku kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti. Meseji hii itoke hapa Markaz Al Hanifiya As-Samha hapa Bakarani, iende kwa matajiri wote wa Kiislamu. Allah anakuambieni wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile tulivyowaruzuku. Mimi ndo nimewaruzuku Allah, si vya kwenu. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni kutokana na vile tulivyowaruzuku. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti. Sasa hawa wenye mapesa, wafanya biashara, makaunti yamejaa, yametuna, si mchezo. Anaondoka duniani kama alivyokuja. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum. Subhanallah, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Allah atawaambia leo umerudi tena kwangu kama nilivyokuumba. Sote tumeumbwa, tumekuja duniani tukiwa hatuna nini? Hatuna hata nguo, Sheikh.
Na tutarudishwa hatuna hata nguo. Ile sanda ni karamatul mayyit, ni kukukirimu tu ili mwili wako usionekane. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile tulivyowaruzuku kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti. Sasa ya Rab, umauti ukishawafikia watasema nini? Watajuta, watasema nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Atasema Rabbi, atasema Mola wangu mlezi, naomba nicheleweshe kidogo mpaka kwa muda maalum, nipe taimu maalumu tu. Ukafanye nini? Faasaddaqa wa akun min as-salihin. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Rabbi, nicheleweshe kidogo tena nipe muda maalum. Ukafanya nini? Faasaddaqa, niende nikatoe sadaka. Duniani akiambiwa sema oh, zawadoha, wamezidi hawa. Yani tajiri wa Kiislamu ukimwambia leo tunataka mchango wa madrasa, alafu baada ya mwezi samahani, kuna mchango wa msikiti, eti anakasirika. Badala ya kusema alhamdulillah, anaiwaleta kwangu wakanikumbusha kutoa, najisahau na ghafilika, mashughuli, makazi, masafari, ubize. Akikusaidia mara moja, mara ya pili anabadilisha uso, anakuambia wamezidi, mashekhe wamezidi, wamezidi. Sasa hawa watasema rabbi rji'un. Katika Suratul Mu'minun anasema rabbi rji'un, rabbi nirejesheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, Rabbi nirejeshe kidogo duniani ili niweze kufanya jema ambalo nililiacha. Katika Suratul Munafiqun anasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Rabbi naomba unicheleweshe kidogo tu, tena muda ulio karibu, sio kitambo kirefu, nipe taimu ndogo tu. Aende akafanye nini? Wallahi haombi apewe muda mfupi wa karibu ili akaswali, ili akafanye ibada yoyote. Anaomba ili arejeshwe akafungue makaunti yake yale aweze kutoa sadaka. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, ili nitoe sadaka mamilioni niliyoyaacha katika akaunti zangu, katika madraw yangu, katika self zangu. Wa akun minas salihin, na niwe miongoni mwa watu wema. Je, Allah atamrejesha? Allah amesema katika Suratul An'am, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hata kama Allah atawapa time, akawapa fursa, akawapa chance, akawarejesha, watarudia tena kufanya yale yale waliokatazwa. Hakika yao ni waongo watupu. Katika Suratul Almunafiqun Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Pole baba, sisi wa Tanzania tunasema imekula kwako.
Imekula kwako. Sasa hivi ndo wakumbuka, upewe fursa ukavunje vibubu na masanduku na maakaunti, utoe sadaka. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hatoichelewesha nafsi pindi ajali yake itakapoifikia. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi mno kutokana na yale mnayoyafanya. Akina mama wal Hanafia, ni maombi yapi mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, ombi lipi atamwomba? Ya Rab, nicheleweshe kidogo, ya Rab, kidogo nipe time. Katika Suratul Mu'minun anasema apewe muda kidogo ili afanye nini? Arejeshwe kidogo ili afanye nini? Afanye jema tu, jema moja tu. Katika Suratul Munafiqun, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mola wangu mlezi, nicheleweshe kidogo, tena muda mdogo, usinipe muda mkubwa sana, kwa sababu ajua pesa kaziweka wapi, si ndio hivyo? Fa asaddaqa. Katika Suratul Munafiqun anaomba apewe muda, acheleweshwe kidogo, ili sasa aende wapi? Kutoa sadaka. Fa asaddaqa, nitoe sadaka katika mali zangu, wa akun minas salihin, na niwe miongoni mwa wale watu wema. Haya ndio maombi mawili ambayo mwanadamu atamwomba Allah akiwa katika sakaratul maut. Pale tena hakuna tajiri, hakuna waziri, hakuna amiri, hakuna raisi, hakuna shekhe, hakuna ustadhi, hakuna mwalimu, hakuna imamu. Wote pale utakapofika katika sakaratul maut hakuna tena ujanja. Na ndio maana Allah anasema katika Suratul Munafiq, katika Suratul Waqi'a aya mwisho anasema tarji'unaha in kuntum sadiqin falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi mna nguvu. Ndugu sasa dokta wasikia kafia Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital, hospitali nambari 1 Kenya nzima. Kwani malakul maut hawezi kuingia? Si anaingia bila ya tahodi na hakuna anayemwona. Falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi mna pawa, ni wajanja, mna nguvu, mahodari, rejesheni roho katika mwili wa ndugu yenu kama nyinyi ni wa kweli. Anasema nini tena? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kwa hivyo katika vitu vikuu viwili mwanadamu akiwa katika sakaratul maut atavitamani mno. Cha kwanza katika Suratul Mu'minun atatamani arejeshwe ili afanye jema moja. Katika Suratul Munafiqun ataomba acheleweshwe kidogo ili akatoe sadaka na awe miongoni mwa watu wema. Sasa duniani kama hautokuwa unafanya mema na kutoa sadaka katika vile alivyokuruzuku Allah, utatamani hayo uyafanye wakati roho inakutoka, na itakuwa ni kalimati ya ret mat'im marbet, yani ya ret matibni bet, laiti laiti ningecheleweshwa, laiti haitosaidia. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Atapiga makelele, rabbi rabbi rijiun, rabbi laula akhartani. Malakul maut anachomoa roho tu, alafu akhera atasimamishwa, ataulizwa juu ya mali zake. La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal.
Unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda popote pale mpaka mtu aulizwe mambo manne. An umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizia wapi? Wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza na kuingiza katika mitihani yapi? Wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah, kila shilingi ulioipata duniani Allah atakuuliza uliipata pata vipi, na wakati wa kutumia ukaspendi sana atakuuliza ulizitumia kwa njia ipi. Na jambo la nne, wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako umeifanyia nini? Haya ni maswali kila mtu ajiandae, ataulizwa juu ya umri wake, ataulizwa juu ya ujana wake, ataulizwa juu ya mali yake alipatapata vipi, akaitoatoa vipi, na ataulizwa kuhusiana na ilmu yake ameifanyia kazi gani. Kwa muda huu nihitimishe niseme ya kuwa nawapongeza sana kina mama, kila nikija holi hii mnaijaza, na hii yaonyesha mashallah mko vizuri. Allah awazidishe imani, ucha Mungu na hidaya zaidi. Nikiwa Tanzania nimepokea clip mbalimbali za wanawake wa Kiislamu ambao lafdhi zao zaonyesha ni watu wa kwenu, wakiwa makanisani wanaombewa dua eti na mapasta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni haramu, tena ni kufru. Nasema ni kitendo ni kufru, lakini sisemi mtendaji ni kafiri. Kwa kiasi kidogo nimesoma aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, siwezi kukurupuka nikamkufurisha mtu. Kitendo ni kufru na yule aliyetenda ni asi na amefanya haramu. Mnajidhalilisha mabinti wa Kiislamu, mnadhalilisha mpaka familia zenu na dini yenu, mnamdhalilisha Mola wenu, mnamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasta, mimi nataka mtoto. Nani anatoa watoto? Hebu tumuulize Allah. Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah ufalme wote wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, humpa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na humpa amtakaye mtoto wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, na humfanya anayemtaka kuwa ni tasa gumba. Nataka mtoto, anakwenda mwingine na yeye, mimi sijaolewa, mimi nataka pasta unifanyie dua, maombi, mwanaume atakayenioa awe chini yangu, kwa vile mimi sikubali kuwa chini ya mwanaume. Wallahi ni wajinga kupita maelezo. Au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, katika suratu Shura. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kwa nini tunasema ni haram kwenda kanisani kwa pasta akakuombea? Kwa nini? Kwa sababu dini pekee iliyokuwa sahihi ni ya Kiislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Dini sahihi iliyo dini ya haki mbele ya Allah ni ya Uislamu.
Akasema tena Allah, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu, atakayefuata njia isiyokuwa ya Kiislamu, atakayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Katika suratu Ali Imran Allah anasema wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, wala msimuamini illa aliyefata dini yenu. Pasta akafata dini yako, mbona unamuamini mpaka unamwambia kuombee? Okay, anakuombea kwa jina la nani? Yafaa Muislamu kuombewa kwa jina la Yesu? Baba uliye mbinguni, si kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin, tapata mtoto tu, pasta kaniombea. Umekosa haya wallahi. Watubie haraka sana kwa Allah, kama hawakutubia hali yao itakuwa ni ngumu siku ya Kiyama. Tuko pamoja? Lakini kuna mtandao sasa hivi unaitwa TikTok, wama adraka ma TikTok. TikTok ya talk na itatalk siku ya Kiyama. Kutoka maana yake nini? Kuongea, eh? TikTok itasema siku ya Kiyama. Hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun. Ikiwa macho yatatoa ushahidi, masikio yatatoa ushahidi, mpaka ngozi itatamka, ngozi itaongea, mdomo umefungwa. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwanadamu mkono kuongea hatostaajabu, miguu kuongea hatostaajabu, masikio kuongea hatostaajabu, macho kuongea hatostaajabu. Anafunguliwa mdomo sasa, wasemaje? Viungo vyako vimekufedhehesha, vimekutolea ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Ah, ngozi yangu niko nakupenda sana, nakupaka mafuta zaitun, tena nasomea Qur'an, na kupaka malotion mbalimbali. Ngozi yangu leo umenidhalilisha, umenifedhehesha, umeniumbua. Lima shahidtum alaina, kwa nini ngozi yangu umenitolea ushahidi? Ngozi itaongea tena, itasemaje? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, mimi sina kosa, aliyenifanya nitamke leo ni Allah ambaye anafanya kila kitu kitamke na kiongee. Ukifungua TikTok, wasichana wa Kiislamu wa Kenya, sijui wa wapi, ni Mombasa, ni Kilifi, ni Nairobi, TikTok wazi Sheikh, na wanakula mirungi. Wallahi wa kuhurumiwa sana masakini, wanahitaji mpaka dua. Kama hawana wazazi wa kuwakanya au wazazi wamewashindwa, tuombee dua Allah awaongoze. Mashisha manini hadharani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote uwezekano wa Allah kuwasameh makosa yao ni mkubwa. Uwezekano wa Allah kuwasameh makosa yao upo, illa almujahirin, isipokuwa wanaofanya madhambi wazi wazi. Kwenye TikTok wanaharibika mabinti zetu. Bebi nakupenda, bebi nakupa moyo, bebi nitakupa roho. Yahwen alaik. Huyo bebi wako basi ni zaidi ya Allah na Mtume. Bebi wako wampenda zaidi ya Allah na Mtume. Yani hajawahi kusema ya Rab ufdika biruhi wa qalbi, roho yangu moyo wangu niko tayari kutoa fidia kwa ajili yako.
Yeye anamwambia bibi wake, nitakupa moyo, nitakupa roho. Ukishampa roho tena atakupataje? Ushakufa eh? Bebi nakupa sijui maini, bebi nakupa sijui mafigo, bebi nakupa mwili mzima. Nani anawaharibu? Wasanii wetu wa Tanzania, makhabithi wakubwa ndio wanawaharibu. Kwa hivyo tuwaombee hidaya kabla ya kuwalaani, tuwaombee nini? Hidaya. Allah awaongoze, awasameh, awaondolee mashetani haya mabaya. Allah awarejeshe kwake, Allah asiwafishe kwenye hali ile. Wakifa kwenye hali ile ni suul khatima na sio husnul khatima. Tuko pamoja ndugu zangu? Nawashukuru sana na naomba radhi sana. Najua mnatamani niendelee kuongea, lakini maghrib leo niko Masjid Rahma kwa Sheikh na sijapumzika. Niende nipumzike kidogo, niandae muhadhara katika Masjid Rahma Bakarani. Inshallah Allah akinipa hatua siku nyingine. Tatizo tumeanzia huko vijijini, huko visiwani, huko nimepandishwa punda. Nimesikia Viswahili ambavyo nauliza tafsiri yake, naambiwa mbacha ukucha punda na punda nikampanda. Nimejifunza vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Nasikia kuna watu wanaitwa mamwenye, sio? Chifu wa Kizingitini alipojua mimi ni sharifu, ukoo wangu ni Al-Ahdal, akaniita mwenye. Kababa mimi si mwenye bwana. Kumbe mimi mwenye najua mwinyi. Sisi kwetu mwinyi mtu mwenye kama vipi yani? Yaani mwenye mtu mwenye bosi bosi hivi mzito mzito Mvuvu mvivu anajifanya mwinyi. Kasa mimi sio mwinyi. Mimi napanda mpaka punda Sheikh, mimi sio mwinyi. Na akasema mwinyi na mwenye. Mwenye kusikia ni sharifu. Nilikuwa sijui. Nikaonana na watu wasiu. Ukisema neno tu halidondoke washalidaka wanakujibu. Natoa muhadhara, kuna kitu nimechapia. Binadamu si unachapia, sio? Yaani hata kama umehifadhi Qur'ani kama vipi, unaweza ukakosea, ukachapia, ukachanganya. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ni dhaifu. Nikasema samahani, ulimi hauna mfupa, nimekosea. Nikaambiwa na hata mfupa pia hauna ulimi. Nikasema na ujanja wangu wote, mimi mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, kwamba ulimi hauna mfupa na hata mfupa pia hauna ulimi. Kweli si kweli? Nikasema siyu wa maadraka masiyu. Kwa hiyo tumeanzia mbali. Leo tungeanzia hapa ningekuwa ngangari mashallah. Alhamdulillah, Allah tupe ikhlas na tawfik, atupokelee kazi yake hii tunaifanya, ajalie tuifanye kwa ajili yake. Wasia wangu, mshikamane. Mshikamane kina mama na markazi hii, mshikamane na ustadha, mshikamane na maustadha wengine. Wanawake mkiamua kufanya lolote mnaweza. Subhanallah, mwanamke mtu wa kwanza kusilimu ni mwanamke. Ulama wanasema mina rijali Abu Bakr, na wanasema mina nisai Khadija. Lakini kuna alim mmoja Sheikh Bahero, maneno yake nayapenda sana, anasema bana, ni mtu wa kwanza wa kwanza kabisa kusilimu ni Khadija na si Abu Bakar. Akasema kivipi? Asema Mtume alimuoa Khadija akiwa mtume na miaka mingapi? 25. Ameshakuwa mtume, hajakuwa mtume? Kwa hiyo yeye ndio alikuwa karibu naye, anashukiwa na wahi alipofika miaka 40 kule Gharu Hira, iqra zamiluni dathiruni. Nani alikuwa anamketi anakaa naye, anampa kampan, anamwambia lan yukhziyaka Allah, Allah hatakufedhehesha, wewe ni mkweli, mwadilifu, mwaminifu. Nani alikuwa? Ndio akaenda kwa Waraka ibn Naufil kutaka kujua anasumbuliwa na nini. Waraka akasema huyu ni nabii wa mwisho. Wakasema Khadija ndio wa kwanza kujua. Almuhim, sira anasema wa kwanza kusilimu upande wa wanawake ni Khadija, na wa kwanza kusilimu upande wa wanaume ni Abu Bakar. Ni kweli, hata kama Khadija ni wa kwanza kwa sababu ni mkewe, lakini baada ya Khadija upande wa wanaume wote nani?
As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Wa kwanza kufa shahidi nani katika Uislamu? Mwanamke Sumaya. Kati ya baba na mama, maulama wanasema nani mwalimu wa kwanza? Mama. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Al-ummu ustadhul usatidhati al-ula. Mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Mushikamane, kukiwa na durus, kukiwa na chochote, kama mlivyokuja hivyo na zaidi muje, musapotiane, mtengeneze magrupu yenu ya kheri, mfanye kheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah anasema fanyeni kheri, mkifanya hivyo mtakuja kufaulu siku ya Kiyama. Na wenyewe mmesikia katika Suratul Mu'minun, mwanadamu akiwa katika sakaratul maut, cha kwanza atatamani arejeshwe walau afanye jema moja tu. Na katika Suratul Munafiqun apewe time, acheleweshwe kidogo ili atoe sadaka na awe miongoni mwa watu wema. Tusisubiri na sisi siku hiyo ndo tuombe, kwa sababu siku hiyo maombi haitokubaliwa. Ndio wakasema wa Yemen, Sheikh Bahero, kalimat ya ret mat'ammir bait, neno ya ret, ya ret ningefanya, laiti, yasema haiwezi kujenga nyumba, haiwezi kufanyia ta'mir, tarmim nyumba. Manake umetamka haina faida yote, umetamka umejifurahisha tu. Tumeelewana jamani eh? Mwisho wako wapi vijana wangu wale? Mwisho nimewaletea zawadi. Lete Sheikh. Nimewaletea zawadi. Sheikh. Nani ana macho anaweza kuona? Eh? Iko mbali eh? Niwasomee Silaha 40 za Mu'min. Nimeandika kitabu hichi, nimeandika dua takriban 41 au 42, nimekiita Silaha 40 za Mu'min. Nimeweka dua hizi muhimu ambazo watu wengi wanazihitaji. Dua ya kumwomba Allah akuepushe na maradhi mabaya, nimeandika humu ndani. Allahumma inni a'udhu bika min albaras wa min aljunun wa min aljudham wa min sayyi'il asqam. Na nimeweka na maraji. Dua hii imepokelewa na Imam al-Bukhari kwa nambari kadha wa kadha. Sawa. Mpaka dua ya kuomba Allah akuepushe na njaa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji'. Sawa. Dua ya yule ambaye hapati mtoto kwa muda mrefu. Aya katika Suratul Anbiya, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kaiomba Nabii nani? Zakaria alayhi salam. Alipoomba dua hii Allah akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamuitikia na kumpa mtoto anaitwa Yahya. Tuko pamoja? Dua ukikutana na adui wako face to face, moyo wako wala usidunde, sema tu Allahumma kfinihim bima shi'ta, bas Allah atakukinga naye. Kuna faida kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nimeweka kadri Allah alivyonijalia kwa dalili kutoka katika kitabu na sunna, na sisemi kwamba imekamilika, haina mapungufu. Kitabu pekee ambacho hakina mapungufu ni dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani peke yake. Nimekiandika kitabu hichi sadaka kwa wazazi wangu wawili, na nishatoa mpaka sasa hivi piece 5,000 bure. Na nyinyi nimekuleteni takriban piece ngapi zimekuja hapo? Bado zingine alete. Hakikisha ngapi? Aongeze 50 hapa. Natoa sadaka kwa Markaz al-Hanafia piece 150. Lakini kama itawapendeza, ustadha yuko wapi? Yupo ustadha Sheikh?
Yupo eh? Mko naye hapo au yuko juu? Muhammad yupo eh? Tayib. Ikiwapendeza mkiwa na harambee zenu za kutumikia markaz au jambo lolote, ziuzwe kwenu, na wewe nunua, si kwa sababu unakitaka sana, nunua ili kusapoti markaz. Na pesa inayopatikana mimi sitaki ingie markaz. Tumekubaliana? Zikipungua ataniambia nitatuma tena zingine insha arrahman alladhi allama alquran. Tumeelewana eh? Kwa vile nikisema nigawe hapa, nyinyi mko zaidi ya 150 na mimi nimeleta 150 kwa ajili yenu, zingine nilikuwa nagawa kule njiani. Na nikaona kwenye YouTube vijana wangu wakigawa katika street dawa. Wao ushakuona? Masha Allah, tabarakallah. Na wewe umeona. Mwisho na kuhusieni katika social media, fuatilieni account za da'wa na acheni kufuatilia account za kipuuzi. Ziko nyingi. TV yenu shekhi inaitwaje? Harakatu Da'wa. Subscribe. Kuna TV ya Sheikh Somo pale, Al Haajar TV. Iko Kishki TV, ingia subscribe. Maana yake kwamba kila kiingia mada mpya utaona. Mada zote zile nilizotoa huko visiwani imo. Visiwani nimekutana na mtoto wa Chundwa amemchoma kisu mtoto wa Rasini na amemua. Tukatoa muhadhara pale Rasini mpaka tukalizana msikiti mzima kuhusu Muislamu kutoa roho ya Muislamu mwenzake. Na alhamdulillah Allah amejalia tumepatanisha wale wazazi wawili. Baba wa yule mtoto aliyeuawa ni mkarimu, ana imani, kasema mimi nimesameh fi dunya wal akhirah. Fuatilieni muone, wengine ni kwenu huko sio? Uone. Kwa hiyo muingie katika channel za kheri, na si lazima za kwangu mimi, za shekhe yoyote, ili mradi kwamba awe shekhe wa sawa sawa, anakupa vitu kwa dalili Qur'ani na Sunna. Hatutaki maneno ya mtu, sisi tunataka Qur'ani na Sunna, au sio? Alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Mpaka hapa niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au kutamka chochote ambacho hakikuwa sawa, isitoshe na uchovu, nahisi mimi na uchovu, basi mwanadamu na mwanadamu hajakamilika. Allah awabarik, awafungulie kila la kheri. Mwenye maradhi katika nyinyi Allah amshushie afya njema kutoka kwake. Mwenye magonjwa katika nyinyi Allah amvishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Mwenye matatizo katika nyinyi Allah amuondolee matatizo yake. Mwenye dhiki, hamu, ghamu, Allah ampe faraja ya haraka kabisa. Mwenye ugumu kwenye maisha yake, ya Rabbi mpe wepesi katika maisha yake. Na yule ambaye mambo yake ni mepesi, ya Rabbi mzidishie zaidi wepesi. Walioolewa katika nyinyi Allah adumishe ndoa zenu, azirinyu ndoa zenu, mufe na muzikane na waume zenu mpaka mwisho wa maisha yenu. Ambao hamjaolewa Allah akupeni waume wenye kheri, waume wacha Mungu, wenye dini na tabia njema. Allah atujalie tuifahamu dini yake, ukweli wa kuifahamu. Allah kama alivyotukusanya katika markazi hii kwa ajili yake, atukusanye yaumul qiyama fil firdausi al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira. Sheikh alikuwa ananiuliza kwa nini umetunga kitabu. Moja ya mambo iliyonipelekea kuandika kitabu cha dua ni baada ya kuona Waislamu wengi wana shida nyingi na wanahitaji dua, na asilimia zaidi ya 90 hatujasoma dini, hatujui dua gani tusome. Kwa hivyo unaona mtu bana, kuna pasta fulani anakuombea, hakuvui hijab wala hubadili dini, anakuombea tu, hajui kitendo cha kwenda tu ni kufru. Kufru kitendo. Tumeelewana jamani eh? Kwa hivyo humu ndani nimejitahidi kuandika waqi', mazingira, vitu ambavyo watu wanavihitaji. Madeni, mtu ulali una madeni unadaiwa, dua ya kukusaidia kulipa madeni.
Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kilichonisukuma ni kina mama kwenda makanisani kwenda kuombewa na mapasta, tena kwa imani isiyokuwa ya Kiislamu. Nikasema hichi kitabu huenda kitawasaidia angalau kidogo. Kwa hii ndio lengo langu. Nimetamani nigawe bure kwa kila mtu, lakini mko wengi na nimetoa 150, lakini tutamkabidhi ustadha, atapanga yeye mwenyewe. Hii thamani yake kwa Tanzania, thamani karatasi quality, thamani yake kwa Tanzania kama thamani shilingi 10,000. Lakini walionisaidia kukusanya, kusimamia, kuchapisha, kwenda mashine wapi, niliwapa pisi kadhaa waziuze kwa shilingi 2,000 ya Tanzania, alafu pesa inapatikana soda yao. Kwa hiyo hata ikiuzwa sichukui pesa mimi, bado inafanya kazi katika dini, na lengo langu yafikie sadaka jaria kwa wazazi wangu wawili. Allah awarahamu, awasamih na awalaze pahala pema peponi, na awasamih kila ambaye mzazi wake ametangulia mbele ya haki na amlaze pahala pema peponi. Kwa hiyo mtakaa mtaangalia shilingi ngapi muuze. Si mnajua maji haya bei gani? Shilingi 25. Shilingi 25. Lakini utasikia maji hii yanaweza kauzwa shilingi 500. Sio? Kwa nini? Kwani wewe mjinga wanunua 500 wakati 35 madukani? Ni kusupport dawa. Ndio wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ustadha akisema kwa pesa za Kenya atauza kiasi fulani, usione pesa nyingi, ichukue, kwa sababu ile pesa ataiendeleza kwenye da'wa na mambo ya markaz. Allah wabarik sana wa jazakumullah khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.